Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammad bin Abdillah, amma ba'd. Kwa jina mimi naitwa Ustaz Swaleh Ramadhani Makomora, ni ustadhi katika msikiti wa Ndiwili ambao unaitwa Anas bin Malik, na nashukuru nimetembelewa na ndugu yangu Shaban Mwenye Kayoka kipindi akiwa anatoka kwenye safari zake akaamua anipitie angalau apate mawili matatu juu ya changamoto na maendeleo dhidi ya Uislamu. Kwa kweli changamoto zipo, na changamoto zilizokuwepo ni uhaba wa Waislamu katika maeneo ambayo tupo. Waislamu ni wachache, na Waislamu ambao kwa kweli wengine ni wameingia kwenye Uislamu, wengine ni Waislamu lakini bado hawajaufahamu Uislamu wao. Kwa hiyo hawajakuwa na istikama nzuri dhidi ya Uislamu, kama wanayumbayumba. Na kama tunavyojua kwamba Waislamu wengi saizi kukaa angalau kusoma Uislamu inakuwa ni changamoto, yaani dunia imewatinga zaidi. Kwa hiyo hili linapelekea kupata ile elimu au msingi angalau wa kuweza kufahamu Uislamu wao vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto katika changamoto ambazo nafikiri zinafahamika katika jamii ya Uislamu. Kwa hiyo tupo kijiji hiki, Waislamu hawapungui au hawazidi Waislamu 10 katika kijiji. Lakini pale msikitini wanaoswali swala za jamaa Waislamu basi hawazidi 4, maana ni wanaume hao tuko 4, na baadhi yao huenda wakaja magharibi na isha tu, lakini vipindi vingine watu wako kwenye shughuli zao. Sasa utakuta tunaswali watu wawili, ni imamu na maamuma mmoja. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto. Na ukiangalia Waislamu wenyewe ni wakuja, yani sisi ni wahamiaji, lakini wale ambao ni wazawa kabisa wa hapa wako wawili, hao ndio ambao wanapatikana katika baadhi ya vipindi. Kwa hiyo changamoto zipo, na sisi Waislamu ndio tuna uwezo wa kuzitatua changamoto hizi. Tunazitatuaje changamoto hizi? Changamoto tunaweza tukazitatua kwanza maustadhi wakikubali kwenda vijijini. Lakini utakuta maustadhi wengi hawataki kwenda vijijini. Lakini kama ustadhi amekwenda kijijini, ana familia yake na nini, ndio Uislamu utapatikana kwa misingi hiyo. Lakini ikiwa ustadhi amepelekwa, amepata changamoto tayari ameondoka, anaacha Uislamu kama ulivyo, au anawaacha Waislamu wanatangatanga hawajui waende wapi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto. Naomba Waislamu ujumbe huu popote mlipo ukiwafikia, mjue kwamba hususan huku Dabaga tunakuita, yaani mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo, kuna changamoto kubwa sana dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo tuelekeze nguvu zetu ili tuhakikishe Uislamu nao unafika. Lingine ni kuzungumzia mafanikio. Kuna kikundi Allah alikiwezesha watu wakatengeneza fikra, wakaunda kikundi kinaitwa Fatu Dabaga. Kikundi hiki kinafanya harakati kubwa kuhakikisha huku Dabaga Uislamu unafika. Baadhi ya harakati ambazo wanazifanya ni kununua maeneo. Kununua maeneo na baada ya kuyanunua basi kuyafanyia fikra ya kujenga msikiti katika eneo hilo, hata kama ni la mabati. Na tunamshukuru Allah tumefanya mchakato huu au harakati hizo katika maeneo mbalimbali. Tulianza na Pamilini, tulianza na msikiti wa Mabanzi katika kijiji cha Pamilini, tukapambana mpaka Allah ametuwezesha tumejenga msikiti wa tofali na tumejenga nyumba vile vile ya imamu wa salam.
Salamu alaikum. Naomba maandazi. Bei gani bei gani?
Lakini vile
Naomba 500 na soda.
vile
Chunga.
Tumejenga msikiti wa Mabanzi katika kijiji cha Utengule ambacho ndio
Chunga. Vipi? Shwari, naomba nani mwanangu?
Musa njoo.
Hii ambayo tumeibundika hii.
Tumefanya harakati hizo, tumemaliza juzi juzi kujenga msikiti huo wa Mabanzi, lakini bado tumejenga mandazi.
Umesikia? Nasema hivi, maandazi.
Tumejenga msikiti au tunajenga msikiti katika kijiji cha Kidabaga, tuko kwenye level ya foundation.
Nasema hivi. Mangapi? Ya 500.
Lakini vile vile tumejenga msikiti katika kijiji cha Boma la Ng'ombe ambao msikiti huo watu wanaswali.
Naomba na kisoda cha 500.
Lakini vile vile tunajenga msikiti katika kijiji cha Itarura ambao tunashukuru Allah ametuletea mfadhili ndugu yetu Asas ambaye anatusaidia. Alikuwa ananirekodi sasa.
Mweketu. Mweketu.
Ndugu yetu Asas pale ametuunga mkono, ambaye ameahidi kumaliza ule msikiti wa Itarura. Kwa hiyo tunamwomba Allah kwanza amwezeshe na amfungulie mambo yake ili aendelee kufanya mambo ya kheri. Lakini vile vile tumejenga msikiti katika kijiji cha Kisinga. Changamoto kubwa iliyoko Kisinga, kuna msikiti lakini hakuna ustadhi na Waislamu wapo, na Waislamu wa kule wanahitaji ustadhi. Kwa hiyo kama kuna mfadhili anaweza akamfadhili ustadhi wa kwenda Kisinga, basi afanye fikra hii. Lakini vile vile tuna kiwanja katika kijiji cha Magulilwa na tuna kiwanja katika kijiji cha Mlanda, ambacho kijiji cha Mlanda tuna deni la 450,000. Tumenunua kiwanja pale 1,600,000. Tumeshalipia kiasi hicho, tumelipia 1,050,000, tunadaiwa 450,000. Kwa hiyo na hili kama kuna Muislamu litamgusa, basi tunaomba atuchangie ili tuweze kukamilisha malipo ya kiwanja kile, na Allah akituwezesha angalau tuanze kupiga hata msikiti wa Mabanzi, maana kule wapo watoto kule ambao kuna Muislamu anajitolea, yeye alikuja kama afisa kilimo, lakini anajitolea kwenda kuwafundisha wale watoto. Kwa hiyo tukipiga hata msikiti wa Mabanzi pale, watoto wapo ambao wataanza madrasa au wataendelea kusoma katika eneo lile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nafikiri kuna maeneo ambayo tunatakiwa tuwekeze Waislamu, tuwekeze kwa faida ya leo na kesho, kizazi kinachokuja. Huku Uislamu haupo ndugu zangu Waislamu. Changamoto kwamba mashehe wetu walibaki mjini. Kwa hiyo walibaki mjini wakachukua maeneo mjini, lakini vijijini hatuna maeneo. Kwa hiyo tuna umuhimu na tuna wajibu mkubwa wa kutafuta maeneo vijijini na kuhakikisha Uislamu unafika, hususan Kidabaga. Na vile vile tunaomba Waislamu mtuunge mkono katika hiki kikundi cha Fatu Dabaga. Ni kikundi ambacho kimeanzishwa na Waislamu wanyonge. Tunachanga changa 200 200, tunashikana, lakini tumenunua maeneo tunajenga hivyo hivyo kimaskini. Lakini vile vile tuna msikiti ambao tunaujenga katika kijiji cha Ng'ang'ange, ambayo wiki inayokuja nafikiri tarehe 2, katika utaratibu wa vikao vyetu tunafanya vikao kila Jumapili ya mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo saizi tuna harakati ya kufanya vikao kazi. Kwa hiyo tunaenda kufanya kikao kazi katika kijiji cha Ng'ang'ange. Tumejenga kule foundation, tunaenda kusawazisha kulevo ile site na kuingiza kifusi katika msingi ule. Kwa hiyo na hilo nalo kama kuna Muislamu litamgusa, basi tuungane kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maeneo ambayo kalimatu tauhidi bado haijafika, na Waislamu wapo ndugu zangu, wapo watu wanauhitaji Uislamu, lakini mtu ukimsilimisha akwambia sasa nitafanya ibada wapi? Na hatari zaidi ndugu zangu Waislamu, yani huko misikiti haipo mpaka haijulikani, watu wanaita makanisa ya Waislamu. Sasa ni majonzi makubwa, Waislamu tupo, lakini mpaka inafikia hatua hiyo. Kwa hiyo huko misikiti inaitwa makanisa, lakini hili ni dhima Waislamu, maana tupo Waislamu, lakini hatutaki kwenda vijijini. Waislamu tumekaa mjini.
Lakini basi tuungeni mkono, waungeni mkono Fathu Dabaga ili tuweze kufikisha harakati hizo, tujenge misikiti na Uislamu upate kuendelea. Lakini tunahitaji tupate mwalimu Boma la Ng'ombe. Kulikuwa na kijana kule aliondoka, maana posho ilikuwa hapati, lakini alikuweko mkazi ambaye alikuwa anafanya shughuli tu kule za shughuli zake za kubeba mbao na nini, lakini alikuwa na ufahamu katika Uislamu, naye ameondoka, amerudi Dar es Salaam kwa ajili ya familia zake. Kwa hiyo Waislamu kule wapo tu kama wanazagaa, hawana kiongozi wa kumuongoza. Lakini walimu wapo, lakini hakuna watu wa kuwalipa. Kwa hiyo na hilo Waislamu tulichukue, angalau tukawaokoe wale ndugu zetu nao wa Boma la Ng'ombe. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri khairul kalami ma qalla wa dalla. Hayo niliyozungumza yaingie katika nafsi zetu, yatuumize, tujue kwamba tuna dhima. Kila ambaye ujumbe huu utamfikia ajue ana dhima tayari. Lakini tuko ndugu zenu huku Fathi Dabaga, mnaweza mkakuja. Na mimi ndio amiri wa hilo kundi. Mimi ndio amiri wa hilo kundi. Kwa hiyo yeyote ambaye atahitaji maelezo zaidi, basi achukue namba zangu ili tuweze kuwasiliana. Namba ni 0625 54 84 11. 0625 54 84 11. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.